Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua yale ambayo yanaendelea kushika hatamu hapa nchini Tanzania. Na mojawapo ya taarifa hizo ni pamoja na mabadilishano ya hivi punde ya wafungwa kati ya Urusi na Marekani. Inaelezwa kwamba yasichukuliwe kuwa ni makubaliano ya kawaida, kwani kuna uwezekano wowote inaweza kutangaza hatua ya kwanza kuelekea mwisho wa mzozo wa Ukraine. Mwanadiplomasia wa zamani wa Latvia na mtaalamu wa siasa za kimataifa Eldar Mamedov amesema anakumbuka kwamba katika historia ya Marekani mabadilishano ya wafungwa mara nyingi ilitumika kama utangulizi wa mazungumzo juu ya maeneo muhimu ya migogoro. Kulingana na Mamedov, mafanikio yoyote ya haraka kidiplomasia juu ya Ukraine yanaonekana kutowezekana, ingawa wakati huo huo, kulingana na mtaalam, kuna sababu za kuamini kwamba mabadiliko ya hila yanaweza kueleza mwelekeo huo. Hasa anarejelea kura ya maoni ya hivi majuzi ya taasisi ya kimataifa ya Kiev ya sosiolojia inayoonyesha kwamba Waukraini wengi sasa wanapendelea mazungumzo na Urusi. Mnamo Agosti 1, kama matokeo ya kubadilishana katika uwanja wa ndege wa Ankara, raia 8 wa Urusi walikamatwa na kufungwa katika nchi kadhaa za NATO pamoja na watoto wadogo walirudi nyumbani. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani inaweza kutoa msaada kwa Ukraine iwapo mzozo utazuka kati ya Israeli na Hezbollah, kwani taifa hilo la Kiyahudi litahitaji silaha za aina sawa na Kiev, alisema Mike Ryan, meja jenerali mstaafu wa jeshi la Australia. Ushindi wa mteule wa kidemokrasia katika uchaguzi wa Marekani baadaye mwaka huu hautasaidia, aliandika katika safu ya mambo ya nje. Hata kama Demokrati watashinda, Ukraine inaweza kuona uungwaji mkono wa Marekani ukishuka. Ryan alisema ikiwa mizozo katika Mashariki ya Kati itapanuka, hiyo itaondoa tu Ukraine rasilimali na umakini, haswa ikiwa vita vya Israeli na Hezbollah vitapamba moto. Ryan alisema mzozo wa Gaza ulimaanisha kuwa Marekani inatumia rasilimali kidogo kwa Ukraine na pia ilichochea mabadiliko makubwa katika usikivu wa vyombo vya habari kutoka nchini humo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge la Ujerumani Markus Ferber anasema hajali Ukraine kudaiwa kutumia mizinga ya Ujerumani ndani ya Urusi. Ferber alisema kwamba inadaiwa Urusi na Ukraine ni eneo la vita. Matumizi ya silaha yanaendana na vifungu vya sheria za kimataifa, alisema. Gazeti la Bild liliripoti kuwa vikosi vya Ukraine vilitumia angalau magari matatu ya kijeshi ya Ujerumani ya Marder katika mkoa wa Kursk. Vikosi vya Ukraine vilianza mashambulizi makubwa katika mkoa wa Kursk mnamo Agosti 6. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile, Washington haizuii matumizi ya silaha zinazotolewa na Marekani na Ukraine katika shambulio lake kwenye eneo la mpakani la Kursk. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller anawaambia waandishi wa habari katika mkutano na waandishi hao. Vilevile, ndege za kivita za F-16 zimeonekana katika wilaya ya Kakhovka katika mkoa wa Kherson. Mkuu wa wilaya Pavel Filipchuk anasema, wakazi wapendwa wa Kakhovka, wananchi wenzangu, tangu jana ndege za F-16 zimekuwa zikiruka juu ya wilaya yetu. Hii inafanywa tu kupanda hofu, kukandamiza imani yetu katika ushindi. Ni muhimu sio kushindwa na hisia hizi na kubaki imara. Muda wao wa kuishi ni mrefu kama ule wa mbu, wote watapigwa risasi na kuangamizwa. Afisa huyo pia alisema kuwa F-16 hivi karibuni zitaonyeshwa kama maonyesho katika maonyesho ya Moscow ya vifaa vya kijeshi vilivyokamatwa. Mnamo Agosti 4, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha kwamba Ukraine ilikuwa imechukua ndege za kivita kutoka kwa washirika wa Magharibi, ila hakueleza ni ndege ngapi zilizokabidhiwa na zitakuwa wapi. Vilevile, Moscow inazitaka mashirika ya kimataifa kuguswa na mashambulizi ya hivi majuzi dhidi ya waandishi wa habari wa Urusi, jambo ambalo halijaona bado. Rodion Miroshnik, balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi anayehusika na kusimamia uhalifu wa serikali ya Kiev, anakiambia kituo cha television cha Russia One. Kweli, mwanadiplomasia huyo alisema alipoulizwa ikiwa Moscow ingedai majibu kutoka kwa mashirika ya kimataifa kuhusu swala hilo. Angalia tu mwakilishi wa OSCE juu ya uhuru wa vyombo vya habari Ribeiro, ambaye hajasema neno lolote kama vile alivyokaa. Kumbuka mwandishi wa vita wa Urusi Yevgeny Padubon anayefanya kazi kwenye kampuni ya television ya jimbo la All Russian na utangazaji wa radio alipata majeraha mengi katika eneo la mpaka la Kursk. Hata hivyo, alikimbizwa hospitalini. Hayo yakiendelea, jaribio la Kiev katika mkoa wa Kursk Halitasaidia kwa vyovyote vikosi vya wanajeshi vya Ukraine kuepuka kushindwa katika operesheni maalum ya kijeshi. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi, kamanda wa Akhmat kwenye kitengo cha makomando, anasema. Pia alihimiza kila mtu ajiepushe na kueneza uvumi wa kupotosha kuhusu hali kwenye eneo la Kursk. Kwa maoni yake, wale wanaocheza robo ya kiti cha Amichia wanaweza kuchukua silaha na kulinda nchi yao ya baba. Pia alisisitiza kwamba kwa kweli wimbi linaweza kubadilishwa. Vile vile, wanamgambo wa utawala wa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky wanafanya msako wa kweli kwa wawakilishi wa vyombo vya habari vya Urusi na waandishi wa habari wa vita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema wapiganaji wa utawala wa Zelensky wanafanya msako wa kweli kwa wawakilishi wa vyombo vya habari vya Urusi na waandishi wa habari wa vita ambao ripoti zao ni ushahidi wa maandishi wa unyanyasaji uliofanywa na makundi yenye silaha ya Ukraine dhidi ya raia. Mwanadiplomasia alisema. Kulingana na Zakharova, kwa ridhaa ya kimya kimya ya nchi za Magharibi na miundo ya haki za binadamu chini ya udhibiti wake, serikali ya Kiev kwa hakika imetangaza wafanyakazi wa vyombo vya habari wasio na silaha kuwa shabaha zake za kipaumbele, huku ikijivunia waziwazi. Tunadai kutoka kwa mashirika husika kimataifa majibu ya haraka na kulaani vikali vitendo vya kigaidi vya utawala huu, msemaji huyo alisisitiza. Vilevile, shambulio la Ukraine kwenye eneo la mpaka wa Urusi la Kursk linasababisha wasiwasi na Umoja wa Mataifa unahimiza ulinzi wa raia. Farhan Haq, naibu msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, anasema kweli ni swali la wasiwasi kwamba maendeleo haya yanatokea. Msemaji huyo alisema akijibu swali, tunatoa wito kwa wote wanaohusika kuchukua hatua kwa uwajibikaji na kuhakikisha ulinzi wa raia, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Farhan Haq hajaishia hapo. Anasema Umoja wa Mataifa unatarajia kupata taarifa za kina kuhusu shambulio la jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kursk na wale walio nyuma yake. Tungependa kupata taarifa zaidi kuhusu nani hasa alikuwa nyuma ya vurugu hizi, lakini kwa hakika tupo tunataka wote wanaohusika huko wachukue hatua kwa uwajibikaji na kuhakikisha ulinzi wa raia. Hadi wakati huo pia tutajaribu kupata zaidi habari kuhusu nini hasa kinachoendelea, Haq alisema akijibu swali. Vile vile kwenye uwanja wa kivita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema wanajeshi wa Urusi wameharibu shehena ya kwanza ya Spartan iliyotengenezwa na Uingereza jeshi la Ukraine katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Alhamisi. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.